Gwamaka Shadrack Boka amecheza vizuri sana jana kuliko hata ilivyokuwa dhidi ya Simba. Amepepea sana jana. Na kuna wakati kuna clip moja nimeiona jana tu baada ya mechi tu kuisha. Ile anakwenda anasababisha cross ile ambayo nafikiri ni Mendoza, eh? Ah, Yoro Diaby na anakwenda anatumbukiza mpira mwenyewe
Yoro alijifunga.
Pasi ya Max ile hii hapa.
kwenye pale wameweka mpaka mlio wa gari pale. Unasikia pale sijui ni gari gani, sijui ni Verosa ile, sijui ni gari gani ile. Unajua mtaalamu kidogo wa magari.
Nisikia tutajua.
Milio milio ile, eh?
Inawezekana kama Land Rover.
Land Rover ile.
Inawezekana. Ngoja tutasikia baadaye.
Ameweka. Lakini yote kwa yote alikuwa na kiwango bora sana Shadrack Boka kutokea upande wa kushoto akicheza kama fullback, lakini mara nyingi alikuwa anapata uhuru wa kukaa juu sana ya uwanja.
Kwanza Boka kwa nini mechi ya Simba hakupata huo uhuru? Kama Simba imecheza na watu wawili kwenye upande wa kulia.
Yeah.
Manake winga mmoja asilia ambaye kazi yake kubwa ya kwanza kama timu haina mpira ni kumkaba beki wa wapinzani. Lakini pia wana mlinzi mwingine Shomari Kapombe ambaye huyo kazi yake pia nyingine ni kuzuia winga ambaye anakuja kwenye ule upande. Na kiasili Yanga wanakuwa hawana winga pase ambaye anatokea pembeni. Maanake mafullback wao ndo wanaokuja sana kupita kule. Kwa alikuwa na kazi hiyo pia ya kuweza kupata shida dhidi ya hawa wachezaji wawili. Ndio maana huo uhuru
Kwa hiyo system ya Azam ilimkaribisha sana Boka.
ilimkaribisha. Maana yake ni kwamba wao walikuwa na wing back. So Yanga ikiwa inacheza na ikiwa na miliki mpira kama ile pasi ambayo kapiga Maxi, maana yake tayari Lusajo aingie ndani kusaidia nguvu kwa sababu midfield ya Azam imeshazidiwa. Kwa akiingia ndani ndo anaacha hiyo nafasi ya wazi ambayo tumsifie pia Maxi kwenye ile pasi kwa sababu watu wote tulishageuza macho upande wa pili, upande wa kulia wa Yanga na eneo la katikati kwamba anampa pasi nani, lakini yeye alipiga pasi pembeni. Boka kwa kuna hiyo nafasi na akafika. Mara chache sana mabeki wa pembeni kuwa warefu. Inakuwa mara chache kwa sababu tatizo lao kubwa kama anakuwa beki mrefu maanake anakosaga kuchanganya haraka. Sasa Boka ni mrefu alafu pia anaweza kuchanganya haraka kwa zile hatua zake. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa mpinzani yoyote uwe na kasi au una kasi kukimbizana naye kwa sababu tayari kiasili miguu yake ni mirefu. Hatua moja anaopiga wewe dhidi ya Lusajo Mwaikenda lazima akuzidi. Sasa ana hiyo faida, na hapo nafikiri tunarudi kuzungumza kitu hichi kimoja. Mada zetu zile za wachezaji wa ndani na wachezaji wa nje. Msimu uliopita Lomalisa alionekana kuwa na madhaifu na ni mchezaji wa kigeni. Kibabage akawa anapata nafasi. Lakini hata Kibabage anapata nafasi bado kuna ukamilifu wa Young Africans kwenye kuzuia na kushambulia ulikuwa unapungua.
Upande wa kushoto.
Yani maana Kibabage ni mzuri kuingia ndani zaidi na mpira, kutengeneza chansi ama kufunga bao. Lakini pia yeye naye pia kuchanganya kwenye kasi kama vile ni tatizo. Lazima timu itoke taratibu ndio anaweza kupita, yani kukimbia nje kidogo ya box la pili la mpinzani ndio anaweza. Lomalisa sio mzuri sana kwenye kuzuia, lakini timu inapokuwa na mpira anamiliki. Sasa Boka ametimia. Je, leo tutazungumza kumpigia hesabu Kibabage ya kucheza? Manake chance alishapata na ni mchezaji wa ndani. Hapa tutakuja kulalamika kwamba hawa wachezaji wa ndani wazao hawapati chance. Anapata chance, lakini Watanzania wote, wachambuzi wote bado tulikuwa tunaona Kibabage, Lomalisa hawatoshelezi kucheza beki wa kushoto. Watu wametafuta utafiti wao, wamemuona Boka anafaa. Hizi mechi ngapi tu amecheza hapa? Tayari ameshaonyesha daraja kubwa. Leo tutarudi kuzungumza kwamba wachezaji wa ndani, wachezaji wazao wapate nafasi.
Hiyo itakuwa ni mjadala mwingine huo.
TV3, TV3, Game on.